Shika neno kuhani.
Tenda neno.
Ehe, unaitwa kuhani nani?
Naitwa Kuhani Nuru Mwanzo Maridadi.
Ehe. Wa kituo gani, mkoa gani?
Kituo Toba Kamili.
Toba Kamili.
Ndiyo.
Ya ambacho kipo katika wilaya gani, mkoa gani?
Wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa, mkoa wa Dodoma.
Dodoma. Hii sasa hivi ni Dodoma?
Ni wilaya ya Iringa. Mkoa wa Iringa.
Wa Iringa, sawa. Ehe. Umelima, nimeona ni, hebu tuambie, unataka kulima nini?
Nimelima mahindi.
Ndio.
Na alizeti. Ndio.
Ambapo ni hapa pote ni eka ngapi?
Hapa pana eka kama 4.
Ndio.
Ndio.
Na unatarajia labda kuvuna kiasi gani baada ya kupanda?
Baada ya kupanda. Hapa natarajia kuvuna mahindi kama gunia 10, alizeti gunia 8. Ndio.
Ambayo malengo yako labda ilikuwa ni nini?
Malengo yangu mimi ni kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kanisa la Pumzi Hai.
Kituo cha kuabudia cha Pumzi Hai.
Ndio. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa kuwa tulipolisikia neno, tulipomsikia Mungu, tuliweza kulitendea kazi neno, hatukuweza kuliacha neno lianguke bure, na ndio maana tumechukua hatua ya kuthubutu kulima na kufuga. Na nimefuga, nina nguruwe 16 ambazo zipo, alafu na nimelima hekari hizi ni hekari 4, lakini kuna hekari zingine ambazo tayari nimeshazilima, nimezipanda na nimeanza kupalilia za mahindi hekari 5 ambazo ziko kituo kingine tofauti na hapa. Na mahali pengine nimelima hekari 6 alizeti peke yake.
Ambapo jumla inafanya heka ngapi umezilima msimu huu?
Kwa msimu huu nikiunganisha hekari 5 na hekari 6 inakuwa 11, nikiunganisha na hii hapa inakuwa hekari 15.
Heka 15.
Ndio.
Umezilima wewe mwenyewe?
Tumelima na kichwa wangu.
Na kichwa wako.
Ndio.
Ehe. Una yapi sasa kuambia watakatifu wengine wenye haki katika kulishika neno la Mungu?
Yaani Watakatifu pia ambao ninao kituoni nimeshawahamasisha juu ya kuthubutu namna ya kulima, kupanda pamoja na kufuga. Na ni kweli na wao wamelima na wengine wamefuga. Na wako tayari hata sasa hivi kuonyesha mashamba yao walioyathubutu.
Kuhani ni wewe au kuhani ni kichwa wako wa kituo?
Ni mimi hapa.
Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Aha. Mwaka jana ulilima?
Nililima.
Ulivuna kiasi gani?
Mwaka jana mvua ilikuwa haisumbui kabisa, kwa hiyo mapato yalikuwa chini kidogo. Lakini namshukuru Mungu, mahindi nilipata kama gunia 16 ambayo nilipiga kabisa.
Ndio.
Alafu alizeti nilipata kama gunia 9.
Ambazo ulifanyia, uliuza au ulifanyaje?
Alizeti niliuza, lakini mahindi mpaka sasa yapo, mengine naendelea kuuza, mengine naendelea kushiriki kwa ajili ya kuhudumia tena shambani.
Nikihitaji sasa mimi shamba hapa nilime, naweza kupata?
Shamba wengi sana ambao wamekwisha lima, lakini naweza nikatafuta kwa ambao bado yamebaki, kama kukodisha naweza nikanani.
Ina maana watakatifu wakihitaji wanaweza wakaja na wakapata maeneo ya kulima.
Kwa kweli kwa muda huu kidogo kama umeishaisha wa kulima na kupanda mahindi, labda ni viazi. Kwa msimu huu viazi, alizeti, karanga unaweza kupanda.
Wewe umelima na viazi au?
Viazi bado ndio naelekea sasa nimalizie kulima niende nilime viazi.
Kuna mafanikio gani ambayo umeyapata?
Kwa kweli mafanikio tuliyoyapata tunamshukuru Mungu. Umeme tulikuwa nao sana, lakini Mungu ameweza kutubariki, tumeweza kupata umeme. Na maji tulikuwa Tunayo sana, yani tulikuwa hatuhangaiki kabisa, lakini imefika majira ya Mungu Baba mwenyewe tumeweza kupata maji, na mpaka sasa hivi tumeambiwa yeyote anayeweza kuyaleta maji mpaka mlima wa moto wa kwake anaweza kwa gharama ya kwake, lakini amekwisha fika, yako jirani.
Unaiambia nini sasa serikali?
Serikali tunasema tunamshukuru Mungu tu kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye anayetenda kila kitu sasa ndani ya majira ya saba na sauti ya saba na mwaka wa saba wa kustareheshwa, kupumzishwa, kutakaswa pande zote.
Kwa hiyo mmeuona uhalisi wa kustareheshwa pande zote kwa kupata umeme na maji katika kijiji cha nini?
Ndiyo imekuwa cha toba kamili Igingilanyi zamani imekuwa.
Toba Kamili Igingilanyi zamani. Imekuwa. Naona wanaendelea kupanda. Ni zao gani ambalo wanalipanda kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi tulikuwa tukipanda mahindi huku, tumemaliza laini hapa kukatia hapo urefu huu tumepanda mahindi na haka kaploti na kapanda alizeti.
Wanapanda alizeti.
Ndiyo
Kwa hiyo unatumia watendakazi ambao wanakusaidia.
wananisaidia na walipa kila mmoja 5,000 Ndiyo, ndiyo,
Okay. 5,000 5,000 katika kupanda. Okay.
kwa siku nzima.
Siku nzima kwa shilingi 5,000.
Ndiyo, maana nimeanza nao toka asubuhi, tumepanda eneo lote ndio tunamalizia.
Wana Okay.
Ndiyo.
Hali ya soko la alizeti likoje na
Hali ya soko ya alizeti ni nzuri, ila soko la mahindi kwa sababu mipaka ilikuwa imefungwa, hali ya mahindi kwa kweli ni chini kidogo. Maana kwa mida hii tulikuwa tunauza hata debe moja kwa shilingi 10,000, lakini sasa tuko kwenye 8,000 mpaka 7,000
Kwa debe moja.
Ndiyo.
Lakini bado ina faida ukilinganisha na kulima wewe mwenyewe.
Kwa kweli kwa faida inakuwepo kwa mnunuzi, maana kwa mkulima kwa gunia sasa hivi ilikuwa ni majira kama haya ilikuwa ni kama 70,000 kwa 10,000 10,000 kila debe. Kwa gunia inakuwa plastiki 10, kwa debe moja 10,000. Soko ya viazi,
Ngoja. Hali ya soko ya zao la viazi ikoje?
hali ya soko ya viazi ni nzuri. Fungu wanapanga kuanzia kifungu moja shilingi 1,000 kuendelea.
Ndio.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaanza kupanga mafungu kuanzia shambani au ni wale wa madalali au wauzaji wa kwenye soko unakopeleka?
Hapana, unachimba wewe mwenyewe viazi vyako, unapeleka sehemu unauza, au unaidiana na yote anayehitaji, unaenda unamchimbia, basi unampangia fungu 1,000 kuendelea. Ni kiasi tu kidogo.
Kwa hiyo viazi vinalipa zaidi.
Ndiyo, viazi vinalipa zaidi, vina faida.
Na umesema viazi umelima?
Hapana, ndio nataka nikimalizia kupanda nianze kulima viazi.
Na unatarajia kulima viazi eka ngapi?
Hapana, kwa kweli nina kaeneo kadogo ka viazi, sina eneo kubwa sana.
Ambalo lina ukubwa gani?
Kuna kama robo eka.
Ambalo ndio utalima. Na ukilima hiyo robo eka utapata kiasi gani?
Nikilima hiyo robo eka kwa sababu sijalima, ndio naanza kulima.
Mwaka huu.
Ndio. Nililima mwaka jana matuta kama 6 makubwa, lakini sasa mvua ikawa msimu wake imekata. Kwa hiyo sikuweza kuvuna.
Miezi kama hii kwa hali ya hewa ya mkoa wa Iringa, ilikuwa ni kipindi cha mvua?
Hapana, mvua ilikuwa ni kipindi cha mvua, lakini sasa ilikuwa sio nyingi kama kipindi hiki. Kwa kweli mvua ya mwaka huu kwa kweli ni mvua ambayo kila mkulima inamridhisha. Ndiyo.
Kwamba imeanza mapema.
Imeanza, japokuwa haijaanza mapema sana, lakini inanyesha vizuri, ni nyingi.
Una yapi sasa ya kusema kwa mpaka mafuta, kwa kile ambacho tunakipokea kila lango katika kulitendea kazi ni lile neno la ufunuo?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kupitia mpaka mafuta, kwa kuwa kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya mpaka mafuta, ni kwa ajili ya ni kutokana na Mungu kupitia mpaka mafuta. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mpaka mafuta aliyoko mbele Baba mpaka mafuta kwa kuwa ameweza kutupa ufahamu wa kuweza kuthubutu kulima pamoja na kufuga, na tumeweza kufanya hivyo, tumeweza kufanikiwa. Tunajua mafanikio yetu tumekwisha kupata na tutaendelea kufanikiwa kwa kupitia hili tulilolichukulia hatua.
Kabla ya kuingia, umeingia kwenye kanisa la Siloam mwaka gani?
Mimi nina mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa 3.
Ndiyo.
Na ukuhani ulianza mwaka gani?
Ukuhani napo nilikuwa mtendaji mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndio nikawa kuhani wa kituo.
Kabla ulikuwa ukilima inakuwaje, labda tofauti na ilivyokuwa zamani na sasa hivi?
Kwa kweli zamani na sasa hivi tofauti ipo. Na tumetambua ya kwamba majira zilizokuwepo kuanzia majira ya kwanza mpaka majira ya 6, mafanikio yalikuwa yapo sana. Tulikuwa tunalima hatuvuni kama majira hii tulionayo.
Kwa hiyo sasa hivi kuna ongezeko kubwa la
Kuna ongezeko kubwa sana kiasi kwamba kila mmoja anaangalia utendaji wa Mungu kwamba utendaji wa sasa ni tofauti, sio sawa na utendaji wa zamani. Na mvua zinazonyesha sio zile mvua za majira ya kwanza mpaka ya 6. Kwa kweli ni uhalisia wa Mungu Baba kuja juu ya nchi, ya kwamba mvua zinazonyesha sasa ni zile za kabla ya wazo la Mungu Baba kuumba chochote.
Unawaambia nini kina mama, kina baba, kwa makuhani kwa habari ya kwenda kulima na kulishika neno la Mungu, kurejea kwenye vyanzo kwa kulima?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu Baba kwa kuwa kupitia utendaji wa Mungu Baba mwenyewe, nafikiri kila mmoja anaangalia ya kwamba kile ambacho Mungu Baba ameweza kutufunulia na ndicho kinachoweza kuwa na mafanikio. Kwa yule anayemfuata Mungu Baba, anayetenda mapenzi yake, na ndiye atakayepokea kila chochote anachoweza kukifanya.
Mbona unasogea sasa? Anatakiwa aangaliwe.
Huwa naona hata muda wa kushiriki ninao sana.